Mayo mwana Jose shokanyago kubanegene maleni luya. Nimba niyo kakora mayo shoka goko banegene balelela ujuniyo no Maliko baleniko yahakaya natiganikaga nigiki nabeje nulunimo abana balikoya nakwita kinehe mwana wonsukuma. Niho nilinda duhumayo tugahoya gushira nadeba nkano nkimo muhimu ahakaya baba mwana nafaka nkano nkimo muhimu ahakaya
Nyimbo nzuri. Unaionaje?
nideba nkane
Ni nzuri. Hivi anaitwa nani vile huyu mkaka?
kululekwa na
Mkaka anaitwa Ramani ya Maisha.
Ameimba vizuri.
Anajua kuimba.
Sana.
naleko shughuli jane naleshokanya
Yaani kwa stari hii ana kipaji.
Natagosangile yale mapende natimanaga naleko shughuli jane naleshokanya hakaya kusanga hutiho ujuniyo alendela umaliko alelela nona malelela soselaga nataka milimo luli haba nyalali haba yombile sana kutohumura nawocha mara hangi. Namsalimia sana baba angu mwitanaga Kadela na mwana Kiloka tegeraka gahangirira mwana Jose natuma hangi nkobijane ukansango sengi nigesheje ko Jessica mwana bukwimba aha mwatubihenaho sengi bupenda bubu onile kilo mwana Jose nakweta kinehe buchaga mara nyarali tuje luli haha. Wapi Masha Kompyuta ndani ya Kazunguti Jeshi Bukwimba koko yeye milimo pokea hiyo. Sosela gatoje mwanike wane wapi mama Shwalensi msalimie mama Lesi Mayo nare hanke ko studio. Msalimie Maki Denisi baba mwana Runyireja nabukira hangise bubaba bayomba sana abantu hangura mani washirerirehe nariho.
Kwa kweli Mwisa, wewe ni Mwisa, Mwisa, acha basi na wewe maliza mambo yako. Achia muziki Mwisa. Che, che, che. Gusa.
J-Boy bukaga tuje nyanda soseraga nyanda tuje buchaga buchaga buchaga. Wapi mama Shualensi mwite mama mzungu twende. Kweli nkano wene wo bupina bupina nkana bupina ikiki wale nanke wako gete uneke. Wapi blazangu Metodi panda ya Kariakoo degereka ge sauti hange yeye wamesema sana noserero na muaga.
YJ baby.
Ngongo ni ngongo mayo ni mbeleko na yo mbeleko oni walala wiza mamba mwana nafaka otito niponya baba mwana lonyile cha baba otito tegereka ya bano niboche hange shino baba.
Skola njoo, Skola njoo, njoo. Njoo. Shogangu, sikiliza hii nyimbo.
Kwani nyimbo ya nani?
Hii nyimbo ya Ramani ya Maisha. Yule aliyeachwa na mke wake juzi juzi hapa.
Ha?
Kumbe huyo kijana Samu hata video yake ishatoka, nitoka juzi kurusha pale kwa George.
Ushaiona?
Ndio.
Yaani hapa itabidi niende kwa mke wake nikamshauri arudi kwenye ndoa yake. Yaani maana hapa mume wake kashaanza kufanikiwa.
Ndugu yangu unamshauri haswa shoga yako arudi. Tena arudi haswa. Hii ndo wanawake sio na kitu tunaumbuka mapema. Ametoka. Mwanaume hanitunzi, si nini nini. Kaacha watoto pale katelekeza. Sasa hivi kaibika. Ameibika haswa, mwenzake kafanikiwa. Kamshauri na arudi. Aje akae kwenye familia yake ale na watoto wake. Umesikia?
Sawa shogangu, mimi nitaenda kumshauri. Sawa.
Poa, moja mimi nikuache na kikazi kule fulani namalizia.
Poa.
Sitaki kushawishika na siwezi kushawishika hata siku na hii. Yaani ushawishi wako hujanipata kabisa hata mara moja. Mimi siwezi kurudi kule, sijazoea kunyanyasika. Yale mateso mimi tena nikateseke. Hey.
Mama Neema, ninachokwambia rafiki yako na uhakika nacho. Mume wako sasa hivi anawafadhili na ameshatoa nyimbo.
Wakumfadhili yule nani? Yule anafadhilika yule. Hey, sikiza nikwambie, kama amekutuma uje unishawishi mimi, sishawishiki. Anajulia wapi kuimba yule?
Mama Neema, ninachokwambia mimi nina uhakika nacho. Nyimbo sasa hivi imeshasambaa kwenye TV, kwenye simu, kwenye kompyuta. Na kama unabishi naomba uisikilize hii hapa.
YJ baby.
Nitanaga ramani ya maisha nyando ngoma nyanza mwizukulu Richard okumwa misalaba kisima sha maluho. Elelo hange niza hange nali akulekwa. Degelekagi bashabiki bane. Nose nanogo.
Wewe, yaani yule kama amekutuma mimi kuja kunishawishi kwa hiki kitu. Kama kakuonga sijui hela, sijui kakupa nini yule, wewe unishawishi mimi kurudi kwake. Siwezi. Huyu aimbe huyu. Hii ni nyimbo ya mtu mwingine, yule hawezi kuimba. Hawezi kuimba kama hivi. Ana sauti gani yule? Kutwa nzima anaweza kwenda shambani aweze kutunga nyimbo. Akae chini afikirie kabisa kama mimi niandike nyimbo mistari kama hii. Yaani hii ni nyimbo ya mtu mwingine. Na kama yupo mtu mwingine aliyefanywa kama hivi, sio mimi. Yule hana tena. Shika simu yako. Usinivuruge.
Mama Neema, ninachokwambia rafiki yako na uhakika nacho. Na naomba nikwambie kitu. Mimi ninakuomba rudi kwa mume wako, mkaendelee kulea watoto wenu. Mume wako kama ulikuwa unategemea zamani na maisha kama yale yale, sasa hivi mume wako kashabadilika.
Nimeshasema yule hawezi kuimba, hawezi kuwa msanii, na hii nyimbo ni ya mtu mwingine, sio ya kwake yeye. Sasa kama amekutuma, mwambie ameshindwa. Yaani kamwambia ameshindwa, mimi sasa na maisha yangu mengine siwezi kurudi kwenye jembe. Na kama mmezoea kunyanyasika ninyi, tena kama umekuja kwa habari hizi, kama amekutuma uniletee mimi hizo taarifa zako za kijinga kijinga, kuniharibia siku yangu asubuhi asubuhi, ondoka.
Unanifukuza kwa sababu ninavyokuambia kweli.
Ondoka, sitaki kusikia mashairi yako mimi hapa eti msanii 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 atakuwa yule. Ondoka kwangu.
Sawa, mimi ngoja niondoke. Lakini ninachokuambia ndio hicho.
Unachoniambia ndio hicho hicho, msanii msanii. Na hivi hata angekuwa msanii kama nani, labda angekuwa sijui nani. Siwezi nikarudi kwake. Siwezi nikarudi kushika jembe mimi. Kama nyinyi ndio mmezoea kunyanyasika ni nyinyi. Nyinyi ndio mmezoea kulima kutwa nzima mnashinda mashambani, sio mimi. Hey, hivi nyinyi mmechanganyikiwa nini? Yaani asubuhi asubuhi unakuja kuharibu siku ya mtu hivi hivi tu kweli. Tena msinichanganye kabisa mimi akili yangu. Msinivuruge akili yangu. Huko huko mashamba yenu mnakoza nao kulima ni nyinyi wenyewe, sio mimi.
Mume wangu.
Naam.
Huyu hapa anaitwa Manjegeka, ni msanii wa comedy. Ndio nilikwambia kwamba anachekesha sana. Na pia nilimwambia aje amevaa mavazi yake kabisa ili asikupe kazi kumuelewa. Anachekesha sana. Na aliniomba nije nikuombee kwako ili tuweze kumsaidia kwa sababu ana malengo yake ya kufika huko mbali kuwachekesha watu.
Sawa sawa. Huyu jamaa nishai kuonana naye.
Mnafahamiana?
Ya, ile siku ambayo tulikuwa tunazungumza na Ramani ya Maisha, nilivyomwambia amlete yule jamaa ambaye atatafsiri lugha yake ya Kisukuma kuelekea kwenye Kiswahili ili mimi niweze kuelewa zaidi. Wale waligombana sana, walipigizana sana kelele. Nakumbuka nilikwambia. Kwa kutokuwaelewa kwangu ikanibidi sasa nitafute msaada. Bahati mbaya akawa amepita huyu. Si niseme bahati mbaya, si bahati nzuri.
Bahati nzuri.
Bahati nzuri. Akawa amepita, nikamuita kwa lengo la kumwomba msaada ili aweze kutatua yale mazungumzo ambayo mimi nilikuwa siyaelewi, kwa sababu mwisho wa siku nilikuwa naona kama makelele tu na kero. Kwa hiyo nilimuona ile siku na leo ni kwa mara ya pili. Umesema jina watu nani?
Manjegeka.
Aha. Unachekeshaga humu?
Pote wananifahamu kuanzia Makatoro, Geita, Wamugasa, Kabindi. Unanipata mimi ndio Manjegeka.
Na ikizaka naitoka paka mimi msibani. Kwenda kuwachekesha. Na wachekeshaga mimi nikikuta wako wanalia. Mimi naongeza zaidi. Yaani ni kama gari unaongezea mwendo.
Safi sana. Naitwa Kitimbu.
Kitimbu.
So mpu, Kitimbu. Yaani usifanye kitimbu kama unatema kitu. Ni Kitimbu.
Kitimbu.
Nilikuwa na wasiwasi hata ile siku kwamba huyu kidogo dishi lake liko kwenye mpapai.
Kwenye zizi.
Zizi. Safi.
Ndio maana anachekesha. Ukiniambia tucheke tunacheka. Naweza nikakuchekesha wewe ukaenda kujisubari, kujisaidiaka wewe.
Sasa we bwana unataka msaada gani? Kwa sababu mimi pamoja na mke wangu na jamaa mmoja anaitwa Aje Farm ni watu ambao huwa tunafufua vipaji na kuendeleza vipaji vyao. Sasa wewe tukusaidie nini katika sanaa yako ya uigizaji wa comedy? Kukutengenezea movie na baadhi ya wasanii wachekeshaji wenzako, ama kukuandalia show za live kuweza kufanya maeneo mbalimbali ili uweze kufanikiwa?
Hii kwanza kaka, mimi nitashukuru. Nilikuwa napenda unibebe wewe mgongoni mimi. Niwe juu.
Mimi siwezi kukubeba mgongoni, labda nitakubeba kwa kukusaidia kukupa pesa.
Nikachekeshaga mimi, nakupa example.
Unasema?
Uone example.
Sio example, ni example.
Example. Example. Unaona?
Anachezesha sikio, yani anachezesha peke yake.
Anachezesha.
Wakati kitu kama hicho mimi siwezi, au unaweza mtu ona?
Sio sikio tu.
Yaani kama mimi nikitaka kuchezesha sikio lazima nifanye hivi. Sasa sijajua kama tunacheza hapo.
Nili kipaji tu, ndio maana naitwa Manjegeka mimi.
Unajua tukikaa na huyu tunaweza kujikuta tunacheka kijinga hapo watu pembeni wanatuona kama si wote wewe. Sio unajua? Ukimfukuza chizi na wewe chizi.
Likiwa tunapanda tunafanya Manjegeka. Shooting, Manjegeka.
Ndio.
Shooting, Manjegeka.
Safi.
Wananipendaga mimi.
Najua. Kwa hiyo wewe kama unaweza kuchezesha masikio yakawa yanapishana hivi kama sungura, yaani wewe unatufaa sana.
Sio masikio tu wewe. Nachezeka vyote.
Vyote. Lakini kwa sasa sitakuruhusu uendelee kutuchekesha kwa sababu mimi nitacheka sana.
Haya, karibu.
Haya, kwaherini.
Haya, karibu sana.
Haya bwana.
Jamani, watu wana vipaji. Yaani nguo yake tu tayari ni kichekesho kutosha, sio?
Sasa najiuliza ile jinsi silikuwa nzuri kabisa akaichana chana au ndo alinunua hivyo hivyo?
Wanasema sanaa ni ubunifu, kwa hiyo pale amebuni. Alikuja kwetu sio chini ya mara moja kuja kutuambia kwamba wewe ni mume wake na yeye ndio mama mzazi wa hawa watoto. Lakini lengo la kutufuata sisi na kutuambia alichotuambia ni kwa sababu ameona sisi tuko karibu sana na wewe kupitia mfumo wa maisha yako ya sanaa, vile tunavyokusaidia. Hii leo ni kama mara ya tatu tukaona ngoja tukutane kwa pamoja ili tuweze kuzungumza kwa pamoja, tuelewane, na ikiwezekana basi kama kuna tatizo la namna yoyote, hilo tatizo liishe leo leo. Sasa naomba uthibitisho kutoka kwako. Je, ni kweli unamtambua kama mkeo?
Ndiyo kaka.
Sawa. Sasa lengo ni kumwombea msamaha. Tunaomba umsamehe ili uweze kuishi na mkeo na alee watoto zake.
Kaka, siwezi.
Sijui umekwazwa na lipi na huyu mke wako, lakini nitumie nafasi yangu kama kaka yako, mtu ambaye tunashirikiana katika utafutaji wa riziki kupitia sanaa yako. Naomba sana zaidi ya sana umsamehe mke wako, kwa sababu wewe ni msanii. Msanii ni kioo cha jamii. Unajua, ukiwa na hasira sana na mwanamke uliye naye ama unayeishi naye kama mke wako, kuna uwezekano usiishi na mwanamke yoyote katika ulimwengu, kwa sababu akili ya mwanamke haina tofauti na kenge. Kenge ana uwezo mkubwa wa kukimbia mvua tena kwa spidi kubwa, alafu cha ajabu anakimbilia kwenye mto. Tujiulize, anakimbia ule mlio wa mvua yenyewe ama anakimbia yale matone ya maji? Kama anayakimbia matone ya maji, kwa nini akimbilie kwenye mto ambako kuna maji kabisa na anatumbukia? Yawezekana aliondoka kwako wewe kwenye maisha yako akiwa anaamini kule anapokwenda ndo pazuri sana kuliko alipo. Ona sasa, amerudi kwako. Sasa basi, tuishi nao kwa kuwaelewa zaidi. Tutabadilisha sana wanawake, sidhani kama kutakuwa kuna faida ya namna yoyote. Huyu bado ni mkeo, Na wewe ni msanii. Sasa sidhani kama unaweza kubeba watoto kwenye show zako. Lazima watoto wabaki na mama yao. Kwa namna yoyote hawa watoto hawatakiwi kulelewa na mama tofauti na huyu. Watateswa, watateseka. Hawa bado ni watoto wadogo. Wanahitaji mapenzi ya mama OG. Na ni huyu, sio kuwaletea mama tofauti. Watateseka bure. Unaweza kwenda kwenye shughuli zako za muziki ukarudi kwa kukuta watoto hawajala. Hawawezi kuongea kwamba baba leo hatujala. Utaona tu akidhoofika. Wanapoteza mionekano yao.
Mimi najua wewe unaumia sana kuhusu hawa watoto, lakini mimi nimeshazoea. Maana yeye mwenyewe alitamka kwamba nikae mwenyewe na maisha yangu. Mimi naona tu kaka, ni hali ya kawaida tu kwangu, nimeshazoea. Watoto wanakula kama kawaida, nimeshazoea. Mimi naona tu labda kaka mniache tu, naona kama vile mnanipotezea muda.
Kwani umemfanyia kitu gani mmeo? Basi muombe msamaha mume wako, muombe msamaha.
Bane mume wangu. Sijakataa, wakati naondoka nilizungumza maneno mabaya sana, lakini na mimi ni binadamu. Nimetambua makosa yangu mume wangu, na ndio maana nimerudi kuomba msamaha. Nahitaji msamaha wako baba yangu.
Tunaamini kabisa tendo analofanya msanii linatakiwa liigwe na watu wanaomzunguka yule msanii. Haiwezekani ukawa unaimba jumbe mbalimbali katika nyimbo zako alafu ukawa unaimbia watu ili wabadilike, aliyakuwa wewe mwenyewe ubadilike. Haiwezekani. Tunaomba wewe mtu wa kwanza kubadilika, alafu zile nyimbo zako zikawabadilishe wale wengine. Kwa hiyo wewe kuwa mfano, kwa sababu ni kioo cha jamii. Si kama unanielewa kakaangu?
Nimekuelewa, na mimi namsamehe mke wangu.
Mama Neema, wachukue wanao, ameshakubali. Mtazungumza mambo yenu mkiwa nyumbani kwenu. Na wewe uwe mjanja, kuwa mjanja hata kama unapondoka naye mkiwa nini ndani ya nyumba, fanya unayojua ili arudishe hali yake alionayo.